Ndege ambayo imembeba Papa Francis ambayo tunapata moja kwa moja kutoka uwanja wa JKIA, ni ndege yake ndio hiyo sasa imetua katika uwanja wa JKIA. Ilitarajiwa kwamba itatua mwendo wa saa 11, lakini kwa sasa kulingana na kopo langu la saa ni saa 10 na dakika 40, kumaanisha kwamba amefika kabla ya muda aliyotarajiwa kuwasili hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, tulikuahidi na ahadi ni deni kwamba hapa KTN News hatuwezi kupitwa na lolote linalo kuhusu. Tulikuahidi kwamba tutakuletea picha za moja kwa moja kuhusiana na ziara yake na kuwasili kwake katika uwanja wa JKIA. Na mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo, unahisi vipi kwamba uko pale kushuhudia ujio wa Papa Francis?
Tayari labda kwa mbali kama unaweza kusikia Zubeida, nyimbo tayari zimeanza, nyimbo rindimo zile za Kikatoliki ambazo bila shaka zinawafariji wengi wa Katoliki ambao wako chonjo na kuweza kufuatilia ziara yake hii na Wakenya wote kwa ujumla. Ukiangalia tayari kile kigari ambacho kiko na ngazi ambayo ataitumia Papa Francis kushukia kiko tayari, na vile vile kunaye kiongozi mwakilishi wa Papa Francis nyuma yangu, iwapo picha zinaweza kufika, kamera yetu inaweza kufika pale, utaona na viongozi wengine mapadri wa Katoliki wako tayari, pamoja na wafanyikazi, maafisa wa uwanja wa Jomo Kenyatta wako tayari katika ile zulia jekundu ili kwamba waweze kumwelekeza Papa atakaposhuka, watakapomlaki kumsalimia na kumwelekeza atakapokuwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuweza kumlaki na kumchukua mwenyeji wake Zubeida. Kwa hivyo bado hakuja kuwa na ile mbwembwe na mihemko, lakini tayari vile vikundi vya kwaya viko chonjo tayari vinaongoza zile kwaya muungano unaiona hapa, kwaya za kitamaduni ambazo zimevalia mavazi mbali mbali. Kuna mavazi ya Kimasai labda kuwakilisha tamaduni za Kimasai. Kuna tamaduni pia kwaya nyingine ambayo iko na mavazi ya Kikuyu kuweza pia labda kuwakilisha wote wanaotoa maeneo ya Kenya ya kati. Kwa hivyo bila shaka itakuwa ni muda mzuri sana wa Papa kupokelewa na kuweza kushuhudia haya yote hapa nchini Kenya katika safari yake hii na ziara yake ya kwanza Afrika na Kenya. Zubeida,
Napenda unavyomuita Matambo Papa. Papa Francis tayari amewasili nchini Kenya. Mtazamaji, macho yote yametupwa katika uwanja wa JKIA, macho yote yameelekezwa kumuona atakapokuwa akishuka kutoka ndege ambayo imemleta hapa nchini Kenya katika ziara yake ya siku 6 barani Afrika. Tayari Rais Uhuru Kenyatta yuko uwanjani humo kumlaki mgeni wetu huyu ambaye anatarajiwa kuyazungumzia masuala tofauti ambayo yanagusia maisha ya Wakenya na watu wote kutoka barani Afrika na ulimwenguni mzima, akisisitizia umuhimu wa utangamano, ushirikiano na umoja katika misingi ya kidini. Hapendi anavyosema kwamba hapendi kwamba migawanyiko inaposhuhudiwa. Tunatarajia atazungumzia masuala kama haya hasa katika taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo tumekuwa tukishuhudia migawanyiko mingi hasa katika misingi ya kidini. Humu nchini Kenya magaidi walijaribu lakini hawakufaulu kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila na kidini, na tunatarajia kwamba atazungumzia masuala hayo tofauti pamoja na kukutana na vijana na viongozi mbalimbali baadaye hii leo katika ikulu ya Rais. Matambo, je, Rais tayari yuko njiani pale kuelekea kumlaki Papa Francis au hali iko vipi kwa sasa?
katika hali ya kutayarishiwa njia yake ambapo Papa atakayoitumia, lakini nyuma yangu ile ndege ambayo inakuja Papa Francis kuelekea mahali hapa, kile kigari ambayo kiko na ngazi atakayoitumia tayari kuelekea mahali hapa. Kwa hivyo macho yote yako pale, na kama unavyoona hali ya anga shwari lakini kabisa, ijapo tulitaraji kwamba kutakuwa na labda mvua katika msimu huu, lakini jua shwari, hali anga shwari kabisa, ambapo itakuwa ni mwafaka kabisa katika kumkaribisha Papa. Manake ukiangalia ni uwanda wazi huu ambapo labda kungekuwa na hali ya kwamba kuna mvua inaendelea ama hali ya anga ambayo haitakuwa labda inakuwa mwafaka na shwari, ingetatiza. Lakini kwa sasa nyuma yangu ndege ile inakuja kwa utaratibu kabisa, ambao mbele yake kuna bendera mbili. Kuna bendera moja ya taifa ya Kenya na vile vile ile bendera ya kama nilivyokuambia ya Pope ama ya Vatican, ambalo ndilo jimbo ambalo analisimamia Papa Francis. Inakuja labda kuonyesha umoja, kuonyesha labda ushirikiano kati ya taifa la Kenya na jimbo lile na mgeni mwenyewe ambaye anawasili.
Naam, Zubeida, kwa mbali sauti unazozisikia na picha unayoona ni ndege ile ambayo inakuja taratibu katika ngazi hii ambayo ataitumia kushukia Papa Francis. Tena tumie ile zulia kuelekea atakapokuwa mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, ambaye atampokea na kufululiza moja kwa moja iwapo hatataka kuhutubia wanahabari mahali hapa hadi katika ikulu ya rais ya Nairobi. Naam, Zubeida.
Mtazamaji, tupate picha kidogo kutoka uwanja wa JKIA kabla ya kuendelea na matangazo haya.
Naam, Zubeida. Naam, Zubeida, kama unavyoona katika picha hizo na mtazamaji mpenzi wa KTN, huyo ni Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa mkewe Margaret Kenyatta tayari katika lile zulia jekundu Kuweza kumpokea Papa Francis, na katika kijingazi kile anayepanda kuweza kumkaribisha ni yule mwakilishi wake hapa nchini Kenya ambaye aliwasili awali siku kama 4 zilizopita ili kuweza kuangalia hali ilivyo hapa nchini Kenya, na ni kwamba muda wote kutoka sasa tunataraji kwamba ataweza kushuka kwa ile ngazi ili mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta waweze kumpokea na kumwelekeza katika gari maalum atakalolitumia kuelekea ikulu ya Nairobi. Zubeida. Na Zubeida, bila shaka mgeni mtarajiwa ambaye alitarajiwa kwa hamu na hamumu, bila shaka kawasili, ndio huyo taratibu anashuka katika ngazi ya mwisho ile, anaingia katika zulia jekundu.